Tena. Mimi Israeli.
Hii mitandao kazi yake ni kuburudisha. Kwa sisi hatutaki kuburudika Afrika. So Afrika hatuna cha kuburudisha, hatukuhitaji mpira, hatukuhitaji muziki. Afrika tunahitaji kuamka. Afrika tunahitaji kutoka hapa, hatuna cha kuburudishwa. Ndugu zetu wanakufa kama mende wamepigwa dawa. Ndugu zetu mashetani mavampire yanawaua kwa mabara, yanawaua kwa sumu, yanawaua kwa mifumo ya kiajali, yanawaua kwa kutekwa, yanawaua kwa nyundo. Ndugu zetu sisi mavampire yanaua kwa namna mbalimbali. Afrika hatuna cha kuburudika. Hatukuhitaji muziki, hatukuhitaji comedian, hatuwahitaji. Afrika tunahitaji maombolezo, Afrika tunahitaji vilio, ili pengine Mungu asikie, ili pengine na wengine waamke Afrika. Usitumie mitandao kuwafanya watu wawe na akili. Usitumie mitandao kuwafanya watu wawe na huruma. Tumia mitandao, funga akili kwenye nguzo za wanaosikiliza. Yaani wawe tu wanasubiri muujiza na kumwomba Mungu atende. Sasa mimi ninapotumia ile mitandao kukutoa kwenye kifungo, nataka wachungaji na wahubiri ambao wangefundisha kanisani watu watembee wakiwa wamefumba macho, atatenda Mungu mwenyewe. Wamwombe Mungu utekaji, muombe Mungu aondoe uuaji, muombe Mungu aondoe wizi, muombe Mungu aondoe uvivu, muombe Mungu aondoe. Wala sio kumwambia mtu acha, acha kwa sauti ambayo itakukera, itafanya uone hili jambo ni baya. Unaposema acha, anakuambia wewe mitandao hujui kuitumia. Nahakikishia hayo sio maisha ya kawaida, na kwamba hao watu ni Mungu anawachukua, hao ni Bwana anatoa, ni mifumo miovu imesetiwa. Tena sehemu kubwa na wazungu ndio waliotengeneza mazingira ya mamlaka zetu zihakikishe zinasimamia namna ambazo sisi kufa, kuumia, kuharibikiwa na mamlaka za kishetani ambazo zinatusimamia kwa niaba ya wazungu. Kwa njia gani? Huwa wanaingia mikataba ya kijinga kijinga, mamlaka zetu za kishetani tusimamia. Wanaingia mikataba ya kijinga kijinga. Sema msemaji mmoja, ukisema ukope hela kwao uchimbie gesi uze, akupi. Ila ukikopa ujengee matundu ya vyoo ya shule. Ukope utendee matundu ya vyoo, ujengee mashule ambayo mashule yenyewe una watu wako mtaani unawasomesha hawana kazi. Jenga zingine, jenga zingine, jenga ziwe nyingi, wasome wote. Una watu 80% ya waliosoma hujawapa kazi, jenga zingine, ujenge na matundu ya vyoo, wao wanakunya. Jenga na hospitali, alafu ziwe na madawa feki, ziwe na madawa feki, ila ziwe nyingi kopote. Alafu wewe utalipa kwa gesi ambayo ingekusaidia, utalipa kwa madini ambayo yangekusaidia. Mwisho wa siku kuja ulipe deni, hutakuja uwe na maendeleo yoyote, basi tutabaki tu na mashimo barabarani. Sababu huyu anakwepa shimo, huyu anakwepa shimo. Au huyu alikotoka amechoka, amekwepa mashimo mpaka akachoka, akili imebaki ni iko mashimo mashimo kwa barabarani. Hata kama hamna mashimo, waskani anaona mashimo, wakati dogo anaona mashimo. Mnafika mara mbona hapa hapana mashimo? Ya mashimo sisi ametoa. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Jina lake. Kweli ni kwamba ni Bwana alitoa, mifumo mibovu imetoa. Mimi kwenye mazingira kama hayo ningeenda nchi za Ulaya, ningekuwa amani salama. Lakini huku nasikia tu ndani mguu umevunjika. Yule bajaji ilipigwa kichwa kikapasukia pale pale. Walizika lini? Unauliza lini? Mwingine tuko kuzika saizi. Yaani sisi kufa huku kawaida. Mwisho wa siku kwa watu kama kina sisi nasema heri nipate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko nijifurahishe katika dhambi kwa muda wa kitambo. Mimi moja kitu siwezi kufiti kwa wazungu. Hata nikienda kwa wazungu nitawalaumu, nitawaambia nyie ndio sababu. Kwa Waarabu si kwa wazungu. Kwa nyie ndio sababu Afrika tunaishi kama manyani. Kwa mimi kula siwezi kufiti. Yaani hicho mzungu ndio kinachomsumbua. Usitumie mitandao kuwafanya watu wawe na akili. Usitumie mitandao kuwafanya watu wawe na huruma. Tumia mitandao, funga akili kwenye nguzo za wanaosikiliza. Yaani wawe tu wanasubiri muujiza na kumwomba Mungu atende. Sasa mimi ninapotumia ile mitandao kukutoa kwenye kifungo, ndio maana mimi lalamike nilalamikavyo, uioni BBC inaongea habari za uoni VOA wakiongea habari za wanazisikia, wananijua. Kina Salimu walikuwa wananijua, kina Zura walikuwa wananijua, wananijua. Huwezi kusikia. Kwa nini? Wewe ni mhubiri, uhubiri wako unautumia kumfanya Mwafrika afikiri ilivyompasa binadamu kufikiri. Sisi tunataka wachungaji na wahubiri ambao wangefundisha kanisani watu watembee wakiwa wamefumba macho, atatenda Mungu mwenyewe. Wamwombe Mungu utekaji, muombe Mungu aondoe uuaji, muombe Mungu aondoe Wizi muombe Mungu aondoe. Uvivu muombe Mungu aondoe. Wala sio kumwambia mtu acha, acha kwa sauti ambayo itakukera, itafanya uone hili jambo ni baya. Unaposema acha, anakuambia wewe mitandao hujui kuitumia. Unaleta habari zinazo violate. Violate nini? Unaleta habari ambazo zina violate. Unaleta habari zinazofanya watu. Hii mitandao kazi yake ni kuburudisha. Wewe sisi hatutaki kuburudika wa Afrika. Sisi Afrika hatuna cha kuburudisha, hatukuhitaji mpira, hatukuhitaji muziki. Afrika tunahitaji kuamka. Afrika tunahitaji kutoka hapa, hatuna cha kuburudishwa. Ndugu zetu wanakufa kama mende wamepigwa dawa. Ndugu zetu mashetani vamba mavampire yanawaua kwa mabara, yanawaua kwa swing, yanawaua kwa mifumo ya kiajali, yanawaua kwa kutekwa, yanawaua kwa nyundo. Ndugu zetu sisi mavampire yanaua kwa namna mbalimbali. Afrika hatuna cha kuburudika. Hatukuhitaji muziki, hatukuhitaji comedian, hatuwahitaji. Afrika tunahitaji maombolezo, Afrika tunahitaji vilio, ili pengine Mungu asikie, ili pengine na wengine waamke Afrika. Kama ni mitandao, ondoeni, ondoeni yote, lakini Afrika tunahitaji mitandao ili tuone comedian. Vichekeki, vichekeki. Hata kutuchekesha. Hata tukicheka unacheka alafu unasema hivi, yule anayefanya mizaha wakati kama huu, huu ulikuwa ni wakati wa kufanya mizaha ya aina hii. Pengine amesimama mbele ya mtawala, anafanya mizaha, anafanya kama anamchekesha. Unamwangalia yule mtu unasema, wewe mtu wewe, kama Mungu atashusha ufalme wake nikiwa hapa duniani. Najaribu kuangalia kila mtu, lakini kama Mungu atashusha ufalme nikiwa hapa duniani, wewe ukija kunikuta nitakuwa wa kwanza kukulaki. Yaani kuna waimbaji hao waimbaji akina Rose Muhando, sio akina Martha, sio akina Mambwene, sio akina nani Diamond, akina Alikiba, akina Harmonize, wachekeshaji. Kama kuna watu tunalia hapa, nyewe mnachekesha. Akina Mwakasege mnahubiri ndoto, mnahubiri ufunuo, mnahubiri Mungu, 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 majaribu na Mungu na majaribu. Utanikuta, nitakuwa wa kwanza kukulaki. Na kwa bahati mbaya, si mnaona tunatangulia kufa. Acha tufe. Kwa kunyaga hii clip muje muiweke. Si kwa sababu ya haya tunafanya, wameshabariki, tunatakiwa kutangulia kufa. Mungu kama inampendeza tukaondoka. Lakini Watanzania, Mungu amenifanya niwe sehemu ya mashahidi. Nimewafahamu kwa majina na kwa sura. Kwa majina na kwa sura. Nikiondoka kwenye hii dunia, nikaondoka kwenye hii dunia, alafu na wewe ukaja huku nyuma, yoyote atakayenifuata mjue mimi nimekuwa wa kwanza kumpokea. Na anapofika tu na kitambi chake, nilikuwa mhubiri, unalikanyaga na teke, unalifukulia na ngumi, unasema hebu toka. Toka hapa, litoto la jehanamu wewe. Watu walikuwa wanalia, unahubiri vitu vya kipumbavu kabisa, unaimba vitu vya kipumbavu kabisa, badala uombe uimbe vilio vya watu. Saa ambapo mataifa ya Mungu yaliingia kwenye vilio, kila nyimbo ziliimba kilio, kila mahubiri yaliimba kilio, kila maombi yaliomba kilio, kila kitu kilionyesha. Wewe watu wanalia pande zote, unaweka tamasha, unasema Mungu ametupa raha, ametenda tena, ametenda tena kwangu, ametenda, tumetembea nawe. Ndio maana leo nataka niimbe wimbo. Yako wapi mafuta ya Mwamposa? Yako wapi Nyakia na Jodevi? Wako wapi waonyeshe wasiojulikana? Najua Ezekiel ameshapiga, si ndio? Ameshapiga. Kuna kakaangiza. Wako wapi manabii? Waonyeshe Mdude yuko wapi? Watwambie Chaula na Deusoka wamewekwa wapi na nani kawaweka? Wako wapi? Najua wengi wengi nimewapa ufunuo. Wote kaimbeni.